Raila Amolo Odinga, jana uliongea yako na ukasema watu wasicommit chama chako cha ODM kwa ile kitu hamjakubaliana, and I agree with that. I agree with that. Nobody should commit the party without prior discussion. But sisi kama United Opposition tuko hapo without you. Na hatutaki kuingilia hiyo yako. Whatever you told, uliambia watu wako. Na wale watu uliambia ni watu wachache wa Luo Nyanza. Luo Nyanza hapo. Hao wengine you lost the ground. Na mimi kama ninge, okay, I don't deserve to advise you, but maoni yangu ni you rather stick with your brother Ruto. Because mkae tu huko. Because ukisema sijui 2027 utavie or whoever you front, you know, sorry, you will not add any value. Sisi nikiguzia kidogo nikwambie, na kama mtu ambaye anaendaga mikutano ya United Opposition, Kalonzo atakuwa president mbele yako. Yes, Kalonzo amewekwa pembeni kwa muda mrefu sana, na nikwambie discussions zinaendelea, yes, but this seat, 2027 seat was yours for the taking. Haikuwa kuwe na negotiation, haikuwa kuwe na anything. Hiyo ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Haikuwa na maneno mbili, hata hakuna kampeni ungefanya. But now saizi, kwa sababu wewe hata kura huna, wewe kura ile, wale wanaweza kupatia kura today ni Wajaluo tu wa Siaya, Kisumu, Migori na Homa Bay, which is about probably 700,000. Kalonzo is talking about of 3 cool million today. Yeah. So unless ukitaka kuja labda uwe deputy wa Kalonzo. But kulingana na science na ile discussion inaendelea saa hizi na mahali imefika, siri ni kwamba, na sijasema ni Kalonzo tunasema atakuwa presidential material, but mahali, so far discussions mahali tufe, and I know, I'm not spokesman or spokesperson wa United Opposition. Huyo ni Dr. Mukhisa Kituyi. But since I'm privy to the information and to the whole, whatever goes on there, signs are showing Kalonzo will be considered. Don't mind that ati Rigathi juzi ameenda kwa nini. Rigathi is my boss. We talk. So siongeangi kama mtu ambaye ako nyuma sana na maneno. But Kalonzo atakuwa rais mbele yako wewe Raila Amolo Odinga. Hivyo hiyo ndio story, labda haitakufurahisha sana. Kalonzo amevumilia, ameitwa na hii serikali, amekataa, aliitwa na ile ya Uhuru. Uhuru, they were just friends, but he did not accept. So this time round, dalili yote tumejaribu kuconsider Waluhya pale Western, lakini ukienda unaona ni vizuri uwe na watu ambao wako na royalty to their leader and their party. So tukiangalia Western, hawajakuwa na ule msimamo kamili waseme sasa sisi tuko hapa kwa Natembeya. Because Natembeya would have been the ideal candidate. But then, je, hao watu Wanamheshimu na wote watamfuata. Kama watamfuata and they proved that watamfuata, labda anaweza atakuwa tu kwa hii serikali with a very high position, but ya presidential probably at a later date. For now, Kalonzo is ahead, is the most preferential person kwa United Opposition. So na Kalonzo atachukua. That one I can assure you. Tunangoja tu bendera ama whip kutoka our boss Rigathi. Na hii ni kitu iko tu because we assured our boss kwamba ile njia atatuambia tupasue hii, tunaipasua kimoja. Hiyo njia tunaipasua kimoja. Na unajua sisi tukiamua kuifanya kwa election tunaifanyanga kama hatutafanya tena. So trust me, Kalonzo is ahead of you. Na hii tulikuwa tumekuambia usiende kwa hii serikali ambayo inaua watu. Tukakwambia usiende kwa hii serikali ambayo inanyanyaza mwananchi. Tukakwambia kaa na sisi tu pande huu, tujipime tu, tukae tu tutulie. Ulikimbia. Hata saizi unalalamika na inajulikana vizuri kwamba Ruto akitoka US akifika hapa cheki andikwe ni rent haijalipwa, ni vile hajalipa rent. Na badi mlikuwa na yeye jana na najua rent utaandikwa tu cheki na nyamaze pop, na useme sasa hata 2027 naona kama tuta support. Na sisi tunakwambia tu don't worry, support him. Support that guy. Wewe support Ruto, hatuna shida na wewe. Na hakuna tu wakati tutakutusi Mheshimiwa Raila. Hatutakutusi, hatutakukosea heshima. Hata hakuna maswali tutakuuliza tukichukua serikali. No, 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 no. We will not never ask you a question. Because it's not something personal. Si ati tunakuchukia. Ni tabia zako zilifanya tukuondokee. Si ati kuna chuki, there's no love lost. Hakuna kitu imepotea hapo. Ni vile we cannot trust you anymore. But you are a good person altogether. You are a good person. Sababu ulienda kusaidia ndugu yako hapo. So kaa tu hapo. Hatuna shida na wewe. Nimesema once again, you are a good person. But even if you decide to vie for 2027 elections, we shall not vote for you. That's an assurance. Sisi kura inaenda, nikiangalia na nikisikiza, inaelekea Eastern. Huyu jamaa hata kuweka lami kwake sio sikumaanisha hana maendeleo, ni kujipenda, hajipendi sana. Sasa unaona kwake alikuwa deputy vice president wakati huo, hakuweka lami kwake. Si ati ni mtu hana nguvu, ako na nguvu, but he is not selfish. He's not. Okay, they never voted for Uhuru. Ni sawa, hatuna shida na hiyo. Kila mtu ukosea hapa na pale, na sio lazima angevotia Uhuru. Na the fact that Uhuru won, do we have to revisit kitu iliisha? We can't. But Kalonzo naona ndiye dalili yote iko hapo. So any Kenyan who want to aanze kujua direction, mimi wapatia, nimeuguzia. You may have your own views, but direction ya mahali tunaelekea, tunaelekea kwa Kalonzo. Thank you.